Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Othman Michael Online TV, ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kutokea hapa Othman Michael Online TV. Nimekuambia katika vipindi vilivyopita na hata miaka dahari iliyopita niliwahi kukuelekeza ofisi ya Sheikh Othman ilipo. Ofisi ya Sheikh Othman iko Buguruni, nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana. Ukifika Buguruni Rozana, muulize mtu yoyote nataka kwenda kwa Sheikh Othman Michael, ama tumia namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Yoyote mojawapo katika hiyo utapiga simu, itapokelewa na utafika ofisini hapa kueleza changamoto za maradhi yanayokusibu. Video kadhaa siku kadhaa zilizopita nimekuambia Shekhe anatibu maradhi yote kasoro maradhi mawili. Hatibu kifo wala hatibu uzee. Vitu hivyo alishasema hivi vitu hatibu. Kwa hiyo kama una mtu wako kafa unataka kuja kwa Sheikh Othman ili amfufue, hana dawa ya ugonjwa huo. Aliyekufa ameshakufa. Lakini pia kama umezeeka, Sheikh Othman hawezi kumrudisha yule aliyekuwa mzee awe kijana. Maradhi hayo yeye hatibu. Lakini maradhi yote mengine tu ambayo yana uwezo wa kutibika chini ya jua, yeye anaweza kuyatibu. Niko hapa ofisini kwake kuweza kuongea naye walau leo kukufundisha kile ambacho wewe kinakutatiza. Hasatan sasa hivi maradhi makubwa kabisa ambayo yanatusumbua ni maradhi ya sukari. Angalia hata mahindi yale tunayokula, bisi zile, bisi za sukari sasa hivi, maandazi ya sukari, chai yenyewe ina sukari, tambi zina sukari, karibu kila kitu tunachokula kina sukari, soda hizi zenyewe tunazokunywa, soda, juisi, vyote vina sukari. Sukari inatuathiri kwa asilimia kubwa sana na inapunguza uwezo mkubwa sana katika mwili wetu. Mimi sio mjuzi sana, shekhe mwenyewe yupo hapa, tumekuja ofisini kwake na yeye hapendi kula vitu vya sukari sukari, na hata kama unamwona pengine anakula tu vitu vikavu vikavu vya chumvi. Sheikh, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu rahmatullah. Nikukaribishe kidogo.
Hivi vitu ofisini kwa shekhe bwana, hivi havina sukari, hivi ambavyo unaviona havina sukari. Tupo naye hapa shekhe kuweza kuzungumzia sukari leo na wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya sukari. Shekhe, tuingie moja kwa moja hapa maradhi ya sukari. Labda kwanza chanzo chake ni nini, na mtu akija Buguruni ofisini kwa Sheikh Othman Michael anapataje tiba hii ya kutibu maradhi yake ya sukari?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa kweli maradhi ya sukari shekhe ni miongoni mwa maradhi makubwa yanayopata mwili wa mwanadamu. Ni maradhi mabaya kwa sababu yamesababisha vifo vingi. Ni maradhi ambayo yameleta pressure, kwa sababu maradhi haya na maradhi yanagombana na mtu kula vizuri. Ni maradhi ambayo yanapingana na ahadith an-nabawi sharifa sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadith zinatueleza tule sisi vizuri na tupate kutenda amali nzuri. Lakini mtu wa sukari waweza ukakuta shekhe, hichi ninachokula tu kwako ikawa ni tatizo kubwa,
Hata kama kina chumvi.
Inategemea. Saa nyingine sukari ikiwa iko chini kabisa, akila baadhi ya kitu anazidi kuipoteza au akila anaiongeza. Kinachokufa moja kwa moja ni kitu anakiita kongosho. Kongosho ile ikishafeli, ile ikifeli kabisa, ile sukari inakuwa haina balance. Takiwa angalau nomo iwe 6 mpaka 7, unamkuta mtu mpaka 13. Ni hali ya hatari, au inashuka chini sana. Na sukari ikishuka chini, mtu anatokwa na jasho jingi, afu anaishiwa na nguvu. Sukari inasababisha mtu kusinzia ovyo, kila saa analala hivi. Lakini sukari inasababisha mtu mwili akibonyeza hivi hapanyanyuki mpaka afanye hivi, anakuwa kama puto. Yote ni athari ya sukari. Lakini kukojoa mara kwa mara, lakini pia si kukojoa peke yake tu mara kwa mara, inafikia stage pressure. Na ubaya wa sukari, saa nyingine kuna vitu kama pressure ikizidi inaweza ikaleta mpaka athari za mafigo baadaye. Lakini pia sukari kwa mtu akishakuwa mtu mzima mara nyingi ni ada, lakini sasa hata watu hawajafikia utu uzima huo, bado ni vijana kabisa. Lakini hii yote pia inatumika na kula ovyo, shekhe. Watu wanakula vitu vitamu vitamu kupitiliza. Sasa sukari ziko za aina nyingi.
Miongoni mwa sukari kuna ile inaokula kwenye mifupa. Shekhe, unamkuta mtu hana tofauti na mwathirika wa ukimwi. Naweza ukasema amepata ukimwi lakini ni sukari.
Subhanallah, kumbe sio ukimwi.
Alikuwa mnene, na mimi nimewashuhudia wengi. Mbali ya hii tiba yangu watu kuja hapa naojuana tu kama marafiki, kama waumini wenzetu. Mtu alikuwa mnene, ghafla ukikutana naye, kwanza nywele zimekuwa laini kama yule mwathirika wa ukimwi, ngozi inapauka, afu mwembamba, unaogopa hata kumuuliza shekhe kulikoni, atakwambia shekhe ni sukari.
Kama mwanangu.
Na hii ya mifupa kwa muda mchache sana inachukua mpaka mtu kumfikisha stage hii. Lakini baya zaidi, kidonda kidogo tu hakiponi mpaka kinaweza kikalazimu mtu akakatwa mguu, na wengi wamekatwa shauri ya maradhi ya sukari. Kwa hiyo cha kwanza tuzingatie ulaji, lakini cha pili tuzingatie tiba. Na shekhe bana, umenikuta wakati sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubariki kwa kweli. Dawa za sukari ni nyingi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na maradhi haya kwa sababu ni maradhi makubwa, wanaita maradhi ya kitajiri, haitakiwi ubahatishe, ziwe dawa zake za sawa. Shekhe, sisi tumeingia porini, tumeoneshwa dawa, tumeelekezwa dawa. Zamani tulikuwa tunayo dawa ya sukari na mpaka leo tunayo, tunaita mrago sukari, nzuri kweli kweli na imefanya vizuri, lakini tunasema ni dawa moto kwa sababu ina uchungu kidogo, ina mmea kama mdimpoli. Sasa vitu kama hivi, wale watu wenye matatizo kama alsa au figo hawezi kutumia. Lakini tukawa tunatamani lini tutapata dawa baridi. Tuliipata dawa baridi. Hiyo dawa ukiinywa haina testi yoyote, unaweza ukasema maji, lakini shekhe, dawa hii ni mmea tunauita karoti poli. Sasa mmea huu ni mmea ambao nimeenda huko ndani Mkuranga, nilienda na gari na nilitoa video yake. Ni mmea wa ajabu shekhe, unatoa sumu one time, hata kama mtu ameng'atwa na nyoka. Yani huwa watu wa kule, mtu aking'atwa na nyoka wanatumia mmea huu, inatoa sumu hiyo. Sasa je, akiitumia mtu kusafisha kongosho yake? Nimempa mimi shemeji yangu ambaye shemeji yangu yupo Kenya, muda mrefu anaugua sukari sana sana. I say nilimpa kopo moja tu, nimefanya dozi ni hizi lita 2. I say ilimkubali sana, na watu wengi hii dawa inawakubali kweli kweli. Basi aliiomba kwa haraka sana. Kama hii dozi hii ni ya wiki nzima hii, kwa hiyo hizi wiki mbili nitakiwa mtu ametumia, tunatarajia ile sukari yake kupona kabisa kabisa, yani kabisa, na faida za ziada mwilini. Mmea huu shekhe umesaidia watu wengi sana, na ni dawa kwa kweli nzuri, na siwezi kuihadithia isipokuwa mtu atumie aone, lakini ukihitaji comment mtu anaweza akakuonesha kwa mtu ambaye ameitumia. Kwa hiyo imetrendi dawa hii na imefaa watu wengi. Lakini mwisho kabisa, kukuongezea maneno, kuna watu wawili wa karibu. Mtu wa kwanza ni yule imamu kule tulikoswali Ijumaa, yule Sheikh Suleiman.
Masjidi Takwa Mwalimu.
Aha, yule kwa sababu ni rafiki yangu, nilimuonesha ule mmea wenyewe, alikuwa na hali mbaya ya sukari, Sheikh kapoa. Ijumaa ukienda waweza ukamdodosa. Lakini pia tuna mzee wetu Sheikh Abubakar Al-Amud, leo hajaja hapa kazini, hapa ni kazini kwake pia, siku ya tatu ana hali mbaya sana, sukari imefika, aliniambia imefika, sijui aliniambia 12, ganzi zinachoma mpaka macho yamevimba yanatoa uchafu, ni hatari. Basi nikawaambia wampe hii lita ya sukari. Leo kanipigia simu, kaniambia shekhe, leo nimeenda kuswali alfajiri kidogo nafuu, na hata ile ongea yake nilimsisitiza, nikamwambia kunywa hii dawa inshallah italeta salama. Akiashakuwa na wasiwasi kwa sababu umri wake umekwenda. Kwa hiyo inasaidia hii shekhe, dawa ya sukari tunayo, na maradhi hayo ni hatari.
Tumezungumzia Buguruni nyuma ya kituo cha Rozana hiki, mtu anaweza akapita hapa. Lakini mgonjwa ambaye anakuja kwa Othman Michael na maradhi ya sukari, labda aje na nini? Aje na x-ray ama abebe nini cha kutambulisha kwamba hii labda ni sukari ya kawaida ama sukari ya mifupa, ama kwa nini mnajua nini sukari hii ikoje? Aje na nini?
Kuna vitu viwili shekhe. Kwanza hapa kwetu si maabara. Hapa kwetu sio maabara, hatupimi.
Isipokuwa kuna vitu hivi, kuna tabibu katika lugha, afu kuna na daktari. Ni vitu viwili tofauti, japo utaona ni kimoja. Tabibu yuko juu ya daktari. So daktari hawezi kukutibu, sharti atumie nyenzo akupime kwanza. Hata ukija unaumwa na anaona tumbo limevimba, hawezi kufanya chochote mpaka aangalie zile amps, ampere zile zinasomaje. Ile ampere atakachokiona kwa asilimia zote ndo atakachosimama na wewe. Hata kama unalia unaumwa, lakini nikamwambia hamna ugonjwa, basi atakuhukumia huumwi, na mimi siwezi kukupa dawa, na atakuacha uondoke na maradhi yako. Huyu ni dokta huyu. Mimi zamani wakati natengeneza wiring, kuna kitu kinaitwa ampere meter, kinapima voltage za betri, alternator vipi inafua, ikiingiza kwenye cutout na nini, sasa ina resistance vipi, sasa inavyozalisha sana sana current ni 12 voltage zinakuja volti 12. Sasa inaonesha overcharge na inaonesha discharge. Sasa sometime inaonesha overcharge kubwa sana kiasi ambacho betri itapasuka, lakini unakuta gari ina discharge, hamna hata moto wa betri mpaka inakufa betri. Inaonesha wrong information. Kwa nini? Kwa sababu zile ni winding, ni mashine zimesukwa. Sasa sometimes zina wiki, zikiwiki haiwezi ikawa sawa. Sasa kwa sababu nime experience sana kwa magari, nasema gari ina problem hii bana. Sasa nakuwa na idea ya ziada kujua ugonjwa bila kupitia tena ampere, kwa sababu hii ampere itanidanganya. Sasa kwa ule uzoefu najitahidi. Sasa dokta alivyo lazima apime, atizame, lakini tabibu yale maelezo yako tu, ukiongea kidogo tu, basi yote yale yashaleni problem yako ni nini. Na matabibu wapo wa kifamasia na wapo wa kisuna, tiba al-ashab. Pale Muhimbili kuna mtu ukifika tu ukiongea yeye ni tabibu, ina maana kapitiliza linki kubwa, ashajua problem ni wewe nini. Mfano, alikuja mtu hapa kuonesha vile ambavyo tume experience maradhi na watu tunawasaidia. Tena saa nyingine inaonekana kama tunataka kupingana na baadhi ya madokta walichokisema. Mfano, takupa mfano halisi. Kuna askari mmoja na hata nikimtafuta naweza kumpata. Yule askari amejaa miguu na tumbo, anatumia bima. Ameenda kupimwa, ameonekana hana problem, na wengi inaonekana hivyo. Kapimwa hana problem. Alipokuja kwangu anasema kutokana na hizi ndoto ninazoziona na kurefushia maneno, lakini yana maana sana na muhimu sana. Najua mtu hata ili umtibu yale maneno tu, Waarabu wanasema yuqasaru almar'u baina asgharaini hadha al-lisan wal qalb, mtu hupimwa kwa vitu vidogo viwili tu, moyo na ulimi. Mtu akishazungumza maneno mawili utamjua huyu ajua au huyu mjanja. Kwa hiyo pia wagonjwa wanatibika kwa haya tunayoyasema kwamba hey, yule atanijulia. Imani inaanzia hapo. Sasa yule bwana alipokuja akanambia, shekhe, ninayoyaota mimi nimerogwa. Mimi nimerogwa kabisa.
Kwa sababu ukaenda hospitali hamna
Nikamwambia ni kweli, ni kawaida. Ukianza kupima hospitalini huonekani maradhi, ni dalili moja kwa moja una matatizo ya nguvu za giza. Lakini bwana afande, wewe huna nguvu za giza, una tatizo la figo. Mimi kama tabibu, si dokta, kama tabibu, wewe una tatizo la figo, mimi nitaka nikupe dawa za figo. Akakataa. Haiwezekani shekhe. Nimezunguka hospitali ninazozijua mimi za pesa.
maradhi, hamna.
Mtibu kwa njia hizo. Sasa lengo si apone. Ikabidi mimi sasa asema nimpige changala macho, nijifanye namfanyia dua, alafu zile dawa zangu za figo nikaziweka stika za dawa za mashetani. Na kitu chengine ambacho si tunafaulu, kwa nini asionekane? Ina maana zile mashine zote zilizomtizama ni mbovu? Hapana, kuna kitu pia nyuma ya pazia kidogo. Mtu akipatwa na hasadi ana maradhi ya kawaida, lakini haionekani maradhi. Pia wanafanya kweli madokta, lakini wanafeli kwa sababu kuna kitu nyuma ya pazia. Ndio maana tukaambiwa hivi sasa nchi kama zile kubwa kubwa Marekani wapi, wamefungua Wamefungua makliniki ambayo wanasema binadamu ana maradhi matatu. Sasa hivi wamekubali. Wanasema maradhi ya nafsi, maradhi ya roho, maradhi ya kibaiolojia. Kwamba kuna homa ya kawaida, maradhi ya roho, wanasema maradhi ya akili na nafsi na biolojia. Kwamba wanakubali kuna maradhi ya kiroho yanayosababishwa na maibilisi, mahospitali makubwa tu. Na kidogo kidogo baadaye nina imani tutakuja kuungwa mkono sisi watu wa tiba za kienyeji. Na ninashukuru katika jarida langu hili nimefuatwa mimi na vitengo vya mahospitali ya kiserikali na nimeitwa kuhudhuria semina kwamba maradhi yamekuwa mengi, tunakupeni sasa go ahead tushirikiane, kwa sababu wanapata feedback nzuri watu waliotoka kutoka kwetu. Mtu alitoka hospitalini na maradhi hakupona, then baadaye anaenda kliniki anaonekana ile maradhi hayana, lazima wamuulize imekuwaje. Asema kuna shekhe anaitwa Sheikh Othman Michael alinitibia. Alikupa dawa gani? Mbona maradhi yako yalikuwa ya upasuaji na ya hatari? Alikupa dawa hii nikapona. Hawapuuzi na ukweli hautupwi. Basi mara wanakuja wananitembelea kabisa, ni dokta anakuja anasema, Sheikh, mimi bwana na kitengo fulani ni hivi hivi, lakini bwana kuna mteja alikuja hapa. Ambia kweli, nikiangalia kumbukumbu zangu nakutaje ndio. Kwa hiyo shekhe, unaweza ukatibu kabisa fibroid bila kupasua? Ambia naam, dawa nazo. Sasa pale nafunguka. Au ananiuliza na nyingine nini? Nikamwambia karibia maradhi yote, na kila dawa inamshinda mwenzie. Na bahati nzuri mimi katika kliniki yangu siingizi mmea wowote kama hujafanya vizuri. Lazima nifanye investigation kwa muda mrefu sana. Ikishakuwa konki, ukiona naieleza kama hivi, siwezi kukubali shehe muingia, pengine hii dawa nitakuuzia 10,000 mathalani, alafu iwe hamna kitu, alafu na dawa nyingine nzuri, hutokuja kuzichukua tena kwa sababu hii tayari isha. Sasa nisipoteze lengo. Yule bwana alivyokuja yule, nikamuondosha kidogo hasad, nikampa dawa za figo, nikamwambia baada ya 3 days njoo.
Ukambadilishia stika
Shehe baada ya siku 3 kaja, tumbo limenywea miguu yote. Shekhe, umeniweza. Nikamwambia umepona kabisa? Ndio shekhe. Nikaona ile njano yote imeisha. Nikamwambia afande, mimi huwa napenda kuwa hivi, wala sitaki kukuficha kwamba nimefanya kitu cha miujiza ukadanganya watu kuna miujiza. Do mimi daktari nimekupa dawa za figo. Akashangaa, how comes, kwani kule haikuonekana? Nikamwambia sasa hapo kulikuwa kuna kitu cha giza kidogo ndo kilisababisha yale maradhi, lakini ukweli bwana sijakupa hata dawa ya kulamba ya kichawi na ninazo.
yasionekana.
Akanipa mkono, ambia shekhe, wewe Mungu akuweke miaka 100 duniani.
Mashaallah.
Kaambia miaka 100 nitazeeka sana, japo naitaka. Umeona hii? Sasa hivyo, lakini pia kwa hiyo tabibu ndo yuko katika hali ya namna kama hii. Kwa hiyo mtu akija hapa shekhe na yale maradhi, nakupa mfano wa mwisho wa pili, nilikwambia miwili. Kuna bwana mmoja ni muumini, tunasali naye, alikuja hapa, shida yake akijibendi hivi, yani kifua kinauma kama kina madonda. Unaelewa vizuri, kifua akifanya hivi kinauma. Akasema shekhe, nimetumia dawa mpaka nimekoma kifua. Kifua. Nilimuuliza maswali tu, shehe, kifua kinakuuma, unakohoa? Sikohoi. Kwa nini unatumia dawa za kifua? Kinatokwa na jasho? Ambia sana. Kambia very good. Una gesi tumboni? Ambia sana. Mgongo unauma? Ndio, hasa asubuhi ukiamka tumbo limejaa. Nikamwambia wewe huumwi na kifua, utatibu kifua mpaka utakwisha. Wewe una ulcers chronic. Bahati nzuri dawa ya kifua hii hapa. Nikamwambia katumie hii chupa, nilimpa chupa moja tu ya vidonda vya tumbo. Sikumpa hii, hii ni ya ulcer, ni ya kifua. Siku 3 kaja mzima
Ila maumivu ya kifua yashapotea.
madonda ya tumbo. Lakini mwingine akaja sura hiyo hiyo, nakohoa sana shekhe, nimetumia dawa zote. Nikamwambia kifua kinauma, hakiumi, lakini nakohoa sana, ukitembea unahema sana. Nikamwambia wewe tatizo lako moyo umetanuka, hamna chingine chochote. Nikampa dawa moyo kushilia mbali. Umeshafahamu hii habari? Sasa zamani mimi wakati natengeneza magari Sheikh Mungia, kwanza gari ikipita huko Rozana nikisikia ule mgurumo tu najua hiyo gari injini gani, gari gani. Na pia tunaanza kutengeneza magari kupitia maelezo ya mwenye gari.
Bwana, gari yangu ina nini gari? Akisema hivi hivi tu, si tushajua problem yake ni kitu kadhaa. Umeelewa vizuri eh? Sasa mfano nikupe mambo ya kitaalamu. Mimi naweza nikasema Mwenyezi Mungu alinichagua, japo wazungu kama nyie mnasema don't complicate yourself, usiji proud mwenyewe. Wale wanaojua huonekana mbele za watu kama hawajui kitu, lakini kuna vitu nahisi naweza nikasema I can, naweza. Nilipokuwa kwenye issue yangu ya magari, shekhe, nilikuwa na tisha, naweza nikasema hivyo kwa sababu kuna gari inaitwa D4 Premium. Wakati zinaingia zile gari, nilifika sehemu haitaki kubadilisha gia. Sasa watu wakafungua gearbox ya kwanza, gearbox ya pili, gearbox ya tatu, wanaweka mtu tajiri anaingia hasara tu, afu ni Mkongomani. AT gari zile zitakiwa iondoke. Mimi nikaitwa ile sehemu, hii gari bwana ni mpya, lakini gia haingii, natembelea gia moja automatically. Nilipofika pale nikamwambia yule Mkongomani, baada ya dakika 10 nishaitibu gari yako, kwa hiyo tuelewane kabisa pesa yangu. Akawa amekasirika sana, gari inasumbua watu, unaweka pesa mbele.
Badilisha gearbox mara mbili.
Nikamwambia kwa nini hao wameniita mimi? Sio fundi wa kutengenezea mabosi, ila mimi natengeneza vimeo vilivyoshindwa na mafundi, na sijawahi shindwa na gari toka nimezaliwa. Kwa hiyo ninachokuambia, onyesha maelezo, gari inatembea sasa hivi. Nikamwambia hiyo gearbox hiyo hiyo ya zamani mliotoa rudisheni. Yule fundi akaniambia utanipa kesi ndugu yangu, ushanunusha gearbox. Nikamwambia hakuna ubovu. Ikarudishwa gearbox, nikaingia dakika 5, nikamwambia testini gari, spidi mpaka 120, gari ina engage, ina engage.
Inabadilisha kile inapofika muda wake.
Sasa problem haikuwa gearbox, ni kama hivi hivi binadamu. Gari za siku hizi zinatokea speedometer. Zamani ilikuwa kwenye gearbox kuna speedometer, lakini hivi sasa sio gearbox tena, zinachukulia kwenye ABS, kuna sensa kwenye miguu. Kwa hiyo mguu wa dereva wanasema ni kodi 31, sawa. Mguu wa pili 32, wa nyuma ni 33, wa nne ni 35, 34. Sasa nilipopima nikakuta mguu namba 33 imefeli ile sensa, hata kipindi hicho sensa hamna. Sasa 33 inaendana na 30 labda na 2. Kwa hiyo sasa tairi ya mbele ile nikaunganisha na tairi ya nyuma kule kwenye control. Kwa hiyo ikawa sensa moja inaendesha matairi haya.
Mawili.
Sasa inarudisha signal kwenye control, inapata kuengage gear. Zile pressure switch zinafungua. Yaani ni kitu ambacho gear haibadilishi huku, lakini problem ni kijiswitch kama kidole kwenye tairi. Wanasema aisee, walikuwa wakiniita mgosi, huyu mtoto mchawi, yani huyu mchawi. Nikamwambia kama mimi mchawi, basi uchawi wangu wamenipa Wajapanisi. Basi hata katika haya maradhi Sheikh, katika haya maradhi ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo nimekukinaisha ulivyoniuliza swali lako, japo nimetambaa. Akija mtu utajuaje ni sukari gani? Nafikiri nishakukinaisha. Wewe ukinieleza tu basi mimi nishakumalizia matatizo yako. Asante sana.
Mtazamaji wa Othman Michael Online TV, huyo ndio Sheikh Othman Michael Yesi, daktari. Yeye ni tabibu kama hivyo ambavyo umemsikia mwenyewe alivyotirika. Unasumbuliwa na nini? Hivi ni vipindi ambavyo vitakuwa mfululizo, na leo tukianza kipindi hiki cha kwanza kabisa, kipindi cha dawa kwa wale ambao wana matatizo ya sukari. Maradhi mengi atayazungumza na dawa zake zote zipo, ila hakuna dawa ya kifo wala hakuna dawa ya uzee. Karibu ofisini kwa Sheikh Othman Michael hapa Buguruni, nyuma ya kituo cha Rozana. Mimi ni ripota wako Nguli Al Habib Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Kameramani wangu ni Faiz, baba wa wanne, ambaye tuko pamoja hapa. Endelea kuangalia Othman Michael Online TV. Wabillahi tawfik. Ahlan.